Rafiki yangu mkubwa sana huyu. Kuna Anthony Gunda, Dr. Happy, Edna, Emmanuel, naona watu wako wakina Grace Ayugi au marafiki zangu wakina Isaya na Neema Shayo, Isa Rashidi, Nicholas Mugarura, William Lohai na Zoom user, sijui ni nani huyu, atakuwa spy fulani labda, I don't know. William Lohai ni rafiki yangu, yani kati ya marafiki unaowazungumzia wale wa tangu kule kwenye michezo ya utotoni ndio huyu. Tumesoma primary moja, sekondari moja, A level moja, chuo kikuu kimoja, tumeshare chumba kimoja, tumeoa wanawake sehemu moja Upareni. Bwana asifiwe sana. Haya bwana William yuko hapa na wadau wengine walioko humu. Kwa hiyo leo mimi nimejipanga sana nisiwe theoretician, yani kuongea ma theory, kitabu cha nani kinasemaje, na nimeona nijiweke kwa zaidi ya like sharing my personal testimony, ushuhuda wangu binafsi. Naona Neema anapiga mikono huko, nashukuru sana. Kwa hiyo nitakuwa na share more of my testimony, maisha yanavyoenda, mambo mbalimbali katika topic hii tunayoizungumzia, na nitawakaribisha muulize maswali, mtoe mchango, kwa sababu hii hapa hakuna mbabe kwenye hii topic. Kila mtu anapambana na hali yake kivyake vyake. Utashangaa baadhi ya vitu utakavyovisikia leo kwamba ha, kumbe mtu unaweza kawa hivi bado ukawa na matatizo ya afya ya akili, eh? Kumbe unaweza ukawa profesa bado unahangaika wakati mwingine, yani hiyo ndio ndoto yake, yani siku nikiwa profesa. Kaa mkao wa kula, unaweza ukawa profesa bado ukajirusha kwenye ghorofa la nanofilter, God forbid. Sasa topic inasema hivi: ubaba ni zaidi ya kutoa mahitaji. Nadhani hao walioandaa hii topic lazima wamehangaika sana wakati wanaandaa hii title, kwamba kuna issue hapa kwamba inaonekana ubaba mara nyingi ni kutoa mahitaji, yani ndivyo inavyoonekana. Kwa hiyo wenyewe wanasema sasa, hebu tupate topic inayozungumzia hili jambo kwamba sivyo hivyo watu wanavyodhani. Anasema ni afya ya akili, upendo na uwepo. Sasa haya ni maneno mazito sana, yaani hizi ni kama topic tatu.
Ni mtu akiunga picha. Yule aliyekuwa anatambulisha alikuwa anaonyesha picha.
Kuna mmoja ameamua kukiwasha huko. Jamani, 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 tutatoboa kweli hapa. Haya jamani, tujitahidi kumute kidogo ili mzungumzaji awe mimi ndio nimepewa rungu. Baadaye nitawapa nafasi mmwagike vizuri kabisa. Si mimi kana kwamba kuna misconception, yani watu wana tafsiri fulani kuhusu mwanaume, kuhusu baba anatarajiwa kuwa mtoaji wa kwenye mahitaji, yani provider. Sasa naomba nisome fungu fulani la Biblia hapa ambalo litakuwa ndio msingi, ndio hilo hilo fungu hilo hilo, hiyo sehemu nitakayosoma ndio hiyo hiyo nitasimama nayo, lakini pia nitaeleza mambo mbalimbali, shuhuda zangu binafsi. Nitawakaribisha kwa maswali na michango, mchangie pia, maana hakuna mjuaji katika hizi topic, wote tunapambana. Fungu langu linapatikana kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza Wafalme wa Kwanza 2, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Hayo ndio masomo yangu yako hapo, nitakuwa naelezea hilo jambo. Na ndugu Isaya yuko hapa, huyo ni kiongozi wa AMU, anajua source ya hili fungu ni wapi tulilipata. Tuliwahi kuwa na breakfast fulani ya wanaume ya AMU, basi mchungaji akachomoka na hilo fungu moja hapo limetugusa sana. Sasa hivi tunatembea nalo, ndio fungu letu la mwaka huu. Isaya, you can unmute, nasema lile neno letu, unaweza ukasema hapo.
Hello, act like men.
Nilikuwa nasubirishia hiyo. Act like a man. Basi siku za kufa kwake Daudi zikakaribia, Akamuhusia Sulemani mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume. Act like a man, be mwanaume. Sasa wapendwa, wengi tunaishia hapo. Yaani hapo ndio tabu na mateso na matatizo ya akili ya afya ya akili ya wanaume inaanziaga hapo, pale unapoambiwa be a man, don't cry, don't do what. Yani hayo nadhani tumeshazoea. Unalialia kama mwanamke bana, unaomba omba, be a man, be strong. Kwa hiyo ndio kauli tumekuzwa nazo hizo. Mi mpaka huko kijijini kwetu nazifahamu huko, yaani kuwa mwanaume unajulikana lia, yani unaonekana uko too soft. Yani William anajua tunavyoambiwaga huko, haiwezekani, yani haiwezekani, yani heri ufe, heri ufe kuliko ujidhalilishe. Kwa hiyo hapa wengi tunaishiaga hapo, be a man, kwa hilo hilo, be a man, be strong, chuma strong. One nini kinafuata? Kinachofuata kiko mstari, tunasoma Wafalme wa Kwanza 2, sasa hivi niko mstari wa 3. Sasa anasema baada ya kumwambia kwamba kuwa mwanaume, uwe mwanaume, be strong. Yeah, haya, haya, nini kinafuata? Mstari wa 3, uyashike mausia ya Bwana. Hehe, kumbe kuna mwongozo bwana, hatuwapagi watu hii miongozo. Yaani kuna data fulani hivi unanyimwa, sasa unabaki tu unaanza kuwa strong, kuwa mwanaume, unaanza kupata matatizo ya afya ya akili. Lakini maelekezo ni haya: uyashike mausia ya uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo. Sasa kuna watu wanatafuta code number ya mafanikio. How can I be successful? Nifanyeje? Wengi wameshaniuliza, yani wanadhani muujiza huko hapo kwenye kugundua filter. Yani huyu jamaa yani amegundua nano filter, hii ndio imemtoa. Wewe kaa kwanza, kaa kabla hujachanganyikiwa. Sikilizia hapa. Kuna formula. Formula ndio kama hizi. Anasema upate kufanikiwa katika kila ufanyalo. Kila, hili sio nano filter tu, chochote unaweza ukatoboa kwa njia yoyote ile, lakini formula ndio hiyo ya kumtegemea Bwana. Na kila utazamako, yani ukigeuka hapa success, ukigeuka huku success, yani mafanikio yanakufuata kote. Formula ndio hiyo inashatolewa, ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yako, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israel. You will surely get someone as successor, mtu atakayeendeleza ufalme huo. Kwa hiyo sasa tunarudi kwenye somo letu. Mwanaume ni formula yake ni nini? Yaani namna gani unaweza ukawa mwanaume hodari? Kwa hiyo hapa tumepewa, yes, be a man, but there is a way. A way is what? How to do it? Tii sheria ya Mungu kwa njia ya kutii maagizo ya Bwana, kwa njia ya kufuata kanuni za Mungu, ndipo utakapofanikiwa kila uendapo, kila ugeukapo. Kwa hiyo kila mwanaume anayenisikiliza hapa na yuko connected na mwanaume fulani ambaye anataka kumshauri, kumbuka kuna formula ya kumtegemea Mungu, kumtanguliza Mungu. Hapo sasa utakuwa na afya ya akili, utakuwa mambo mengine yote yatakuja, maana kumtanguliza Mungu sasa kunakuja na mambo mengine yote. Sisi huku kwenye sidhani kama kila mtu hapa ni msabato au Kristo, vyovyote tu ambavyo uko hapa, lakini nashauri kwamba kuna kanuni fulani tunazifuata za afya. Kwa mfano inaitwa New Start. N stands for nutrition, and then exercise, and then water, air, And the nutrition, good nutrition, you get a fuata ziko 8. Hizo kanuni ukizifuata wewe kama mwanaume utakuwa umejiweka kwenye nafasi nzuri kuwa na afya ya akili, maana umemhusisha Mungu, umekuwa na amani, unafanya mazoezi, unakula vizuri, tayari umeshajiweka. Maana wewe unategemewa kuwa kichwa cha familia, unategemewa kuwa kiongozi, wewe ndio president wa hiyo familia unayoiongoza. Na kwa hiyo hapa yani nimechukua for granted tu kwamba tayari unafanya mambo mazuri, tayari unawalipia watoto wako ada, unalisha familia yako, hayo inachukuliwa kwamba ni given. Yani kama mwanaume unategemewa kufanya hivyo. Lakini leo somo letu na zaidi ya hapo, unakuwa na afya njema na wewe mwenyewe unajilinda, unakuwa na afya nzuri akili, unakuwa na upendo, unakuwepo uwepo. Topic tatu hizo, be there, be present your family. Sasa nimefuatilia sana hili somo na ikifika mahali karibu mpaka nikajiuliza kwamba hivi huenda hata mimi mwenyewe nina vitu vya kujutia nini jamani? Maana kuna stage fulani ya maisha mtu unajikuta unapambana na vitu masuala ya maendeleo, yani mpaka unajiuliza nini umepewa goal gani kwani wewe umepewa lipi kwenye maisha? Mwingine anasema I'm investing for my children. No, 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 that's a failure. If you are investing for your children kwa namna ya kuwajengea nyumba hiyo ya kwako unayoishi, that's a very big failure. Kwa sababu kwa mfano labda baba yangu kule kijiji cha Gongali, kama alikuwa amekazana mtoto wangu Askwar awe na mahali pa kuishi pale Gongali, nyie ni mashahidi sasa. Kweli Hilonga anafaa kukaa pale kijijini Gongali? Unaona sasa Mungu amesha wengine. Niwape mfano wangu binafsi. Mimi nimepambana sana hapa kujenga, sui invest hapa hoteli, biashara, mengine mnafahamu. Tusekile wewe sasa hivi ni mgeni kwangu. Na nashukuru hujaanza ku attempt sana kuelezea CV yangu, maana mambo nafahamu ni yale ulipokuwa Tanzania. Mambo yameshabadilika mama, sasa hivi mambo mengi duniani huku. Nikikwambia kwamba nina makampuni 7 huwezi kuamini. 7 ni mashirika nayofanyia kazi mani, korokoro ni nyingi, mbio ni nyingi mama, ma stress mengi huku. Na nimejiunga na timu ya mpira, karibu nichelewe presentation sasa hivi. Tumetwanga jamaa fulani huko goli 3-0. Hapo sasa tunarudi kwenye afya ya akili. Haya. Sasa nasema watoto wangu, je, nilikuwa nawekeza kwa ajili ya watoto niwe na hoteli, niwe na investments. Haya, sikilizia sasa watoto wanaongelea nini. Na I hope hawanisikilizi popote. Nimejikunja mahali fulani huku, naamini jamaa wasikilizi na wasemea nini. Kwa sababu pointi kubwa ni kwamba sasa hivi wa kike yeye anasema yeye anataka kuwa daktari wa watoto. Sasa daktari na hoteli wapi na wapi? Labda ataisimamia simamia imsaidie kwenye hospitali yake, I don't know. Kwa hiyo kama nilikuwa namwekezea mtoto wangu awe sijui asimamie hoteli sijui nini, that's already a failure. Maana ana njozi yake. Wa kiume yeye anasema yeye hana mpango hata wa kukaa Tanzania. Tusekile jiandae kumpokea kijana huko. Yeye anataka kwenda kwenye manchi makubwa hayo ya Ulaya, Canada ndio priority kabisa huko. Hasa anasema jamani, yani najiona jinsi ninavyozeeka nikiwa na miaka 50. Wale wazee wanaoachwa kijijini. Yani kijiji changu sasa hivi ndio Arusha yenyewe, hii ndio kijijini shacho mwenzenu hapa mimi. Watu wanawazia matawi makubwa, anataka awe profesa wa makitu fulani huko anaitwa nini nini huko, madude makubwa, anasema anataka aende fanya ma presentation duniani huko, wakati mimi nimejikunja hapa na manano filter yangu hapa na mahoteli. Umeona ndugu zangu, sijajua kama tunaongea lugha moja. Kwa hiyo sasa sijuti sana, natoa ushuhuda wangu sasa kwa watu ambao hamnifahamu. Natoa ushuhuda na hata kwa wanaonifahamu labda wanaweza kupata kitu fulani hapa kwamba kwa nini sijuti sana ni kwa sababu kwa kweli nimejitahidi kuwepo kwa watoto wangu, kuonyesha upendo. Tumejitahidi kuwa na ibada za jioni, ibada za asubuhi. Watoto wangu wamesoma day, yani kutoka kindergarten, primary yote, sekondari wamemaliza hizo ni hizo za Cambridge. Sasa hivi Gidi amemaliza A level kwa standard za Cambridge, ndio tunamtafutia shule sasa. Tusekile akampokee huko, maisha yaendelee. Mimi sasa niwe huru, off my hands. Sasa nasema lakini kwa kipindi chote hiki kijana amefikisha miaka 18, nimejitahidi kuwa closer to him, to be together. I have done my best. Sasa ikifika hapa tunamwachia Mungu, kwa sababu bado we cannot control. Akifika huko Canada akawa sijui kitu gani huko anavuta bangi, mi nifanyeje sasa jamani? Nimefanya sehemu yangu, nothing to regret. Kwa somo la leo tunasema do your best. Watakachokumbuka baadaye watoto wako sio mshahara gani, sijui nyumba gani, sijui biashara gani. They will not remember those things so much. The dearest thing that they will remember, kitu cha muhimu watakachokikumbuka sana ni ule upendo uliowaonesha na uwepo wako, ukaribu, yani were you there in their developmental stages, hatua mbalimbali za maisha yao uliopita. Sijivunii kwamba kila kitu niko perfect. I am not perfect. Na bahati nzuri pia watoto hawatafuti wazazi ambao wako perfect, kwamba my father was not perfect. They will not ask you for that. Why were you not perfect? Hawatakuuliza hivyo, lakini siku moja watoto wako watakurudia wakiuliza where were you wakati nahangaika kwenye development stages zangu. Sikiliza hapo, ukitafakari sana wajibu wa au role ya baba yako katika maisha yako, hutamhukumu sana kwa nini hajakulia wali kila siku, kwa nini hajakutengenezea pilau, kwa nini baba yako hajawa na gari. Jamani, kuna simu naomba niipokee tu.
Asante, tunaweza tukaendelea kutoa.
Haya jamani, mnanipata eh?
Karibu, ya karibu Profesa Ndada.
Sasa ndio tunarudi kwenye hizo biashara. Mimi hapa Tusekile ni profesa wa chuo, lakini pia mimi ni manager wa hoteli, baba wa watoto wawili. Kuna organization ya East Africa naiongoza nchi 8 za East Africa, nina shirika na nini. Usipotunza akili yako unakuwa kichaa, hutakuwa na muda na watoto, unatafuta rangi, nothing useless. Yani una regret at the last age, unasema sasa nime kote kwa ajili ya nini? Kwa hiyo natoa tu ushuhuda wangu binafsi, na wengine walioko hapa watatoa pia comment zao na ushuhuda zao, kwamba I think what we need so much from our parents, what we needed those days was not so much about hizo umaarufu, yani kuambiwa baba yako ni rais ndio utajisikia furaha. No, you just wanted his presence, yani ile furaha. Mi mama akianza tu kuoga na kuoga, William, unaweza ukacheka kidogo. Kule kijijini kwetu kuoga ni issue, unaweza kaa hata wiki 2 hujaoga. Nikiona tu mama anaoga, naenda kumuuliza mama, unaenda wapi? Tena mi ni last born, deka deka sana, yani najua tu huyu anatoka. So it's still in my heart, yani what I remember moments with my mother, with my father, walinipenda sana kwa dhati, and that is the memory I have. Leo hata kama hawana cha kunipa, indeed wamefanya sehemu yao, wamesomesha kwa shida na mateso mengi na nini, well, lakini that love, that connection it's very powerful, strong, yani it's a code of love. Kwa changamoto kwa unaweza usiwe na vitu vingi. Maajabu ni kwamba watoto wako hawahitaji hivyo vitu, hawajui. Isaya, those lovely kids you have, they don't care whether you are a professor or a mfagiaji au we ni mlinzi tu kwenye duka fulani mahali. Isaya naye mzungumzia ni dude kubwa tu jamani, huyu mtoto wa president wa union. Kwa hiyo usije ukamwazia ni mlinzi mahali fulani, lakini hata ungekuwa mlinzi brother, hao watoto they don't care so much ulikuwa mlinzi au sio mlinzi. They care about the love you are showing, the connection, your presence in their life. Laiti tungeyajua haya mambo mapema, tungeepuka stress nyingi na kujiua mapema. Mtu amefika miaka 60 tu 70 ashakwisha, yani hata 50 amechoka mbaya. Ni kwa sababu ni yani mapambano. Unadhani kwamba ukiwapeleka watoto wako Briban ada ni milioni 20, unajinyonga wakati kuna akina Hilonga hapa amesoma Gongali Primary School na Karatu Sekondari, anatoboa bado. We just be there, love your children, show yourself. Nilisema sitaongea sana na shangaa dakika 27 zimeshapita. Tusekile, hebu hicho kiti hapo, mimi nikae kimya sasa. Maswali yaulizwe, michango itolewe. Nadhani nimelifungua somo, toa mfano wangu binafsi. Kama kuna kingine kiendelezwe kutoka hapo.
Asante, asante daktari, asante daktari. Haya, tumefunguliwa, tumeonyeshwa ya kwamba ubaba una mambo mengi. Profesa, kabla hata sijakaribisha, naomba labda uongee zaidi kidogo kwenye swala la lugha ya hisia, maana kama ambavyo umeongea, wengi wetu hatujalelewa na hayo mambo. Kuna wababa wengi ambao wamelelewa na wababa ambao aidha walikuwa ni wakali. Kuna wababa hapa hawajawahi kuambia wanapendwa na baba zao. Wanawezaje kuondokana na hiyo, watoto wao wasiendeleze hii tabia? Maana kuna namna nyingi ambavyo hatujafundishwa kuexpress hisia. Tuna express vipi hisia sasa kwa watoto wetu wa kizazi hiki ambao wanapenda kujua hisia zetu?
Sasa hapo ndio mahali shuhuda za kushare, kwa sababu mimi sitajidai kama gwiji wa mambo ya saikolojia na nini. Kwenye reference za vitabu labda zipo, kuna mtu anaweza akashare, lakini kuna kitu kidogo hapo nimekishare ya baba yake Sulemani ambaye anaitwa Mfalme Daudi, jinsi gani ameweza kujieleza kwa mtoto wake na formula za kufuata na upendo wa kufuata. Sasa kama mtu ulishakuwa kwenye hiyo trauma, msamehe tu mzazi wako, anza na msamaha kwanza. He did not know maybe or she did not know whatever the case, lakini samehe, anzia hapo kwanza, toa hiyo grudge. Oh, mimi wewe, wanasema after age 35 you are the background. Ile kusema oh, tunatoka si background ya umaskini sijui nini. No, no, you are the background after the age 35. Kama kuna mtu ananisikiliza, ukishavuka 35 wewe ndio baba mwenyewe sasa. Kwa hiyo msamehe tu huyu mzee, aishachoka sasa hivi, go back, mnunulie sukari nini, msamehe. But for your children now have an opportunity, hatujachelewa. Kama kuna mtoto wako ameshaanza kuonesha onesha ubavu fulani na nini, anajisikia kama hapendwi, this is a time to reconcile. Ask for forgiveness. Mwombe, nisamehe mwanangu, I think I want to start afresh with you. Hamna mtu mwenye roho ya chuma hivyo asiwe na msamaha. Then be practical, be realistic, show yourself, show your presence. Siku hizi teknolojia imeturahisisha, hata hizo media zipo, so media hata kama uko mbali unawasiliana mara dakika chache. Yani kuna mahali hapo nilikuwa nasoma nasema hata 30 minutes, if you can give dakika 30 tu kwa watoto wako, kwa familia yako, uwepo wako kwa dakika 30 katika masaa 24, hilo tu watu watakukumbuka nalo. Can you believe this? Endeleza moderator, wewe umeshapitiliza, umeota magamba kwenye hivi vitu.
Asante, asante Profesa. Naomba nikaribishe michango, naomba nikaribishe maswali, testimonies kwa sababu najua kuna wababa wengi sana hapa nawaona na najua wako wababa wa watoto wa umri mbalimbali. Karibu wakili, karibu wakili Nicholas.
Profesa, nashukuru kwa mawasilisho yako. Kuna masuala nane ulitaja, bahati mbaya network yangu kidogo ilikata, nilikuwa naomba urudie. Ulitaja nutrition, exercise, water na vitu vingine kidogo vilinipita. Kwa naomba urudie, Profesa.
Okay, sasa hiyo inaitwa new start, yani tunafuata hizo herufi new start. Huwezi orodhesha hivi kwa kwenda chini hivi. N ndio herufi ya kwanza ile new, kwenye new start. Kitu cha kwanza kabisa ni nutrition. Have a perfect nutrition, a balanced diet, nini nini. Hiyo kwangu inaweza kama presentation ya siku nzima. Yeah. Kwa hiyo nutrition, good nutrition number ya pili ni exercise. Very important exercise. Don't be sedentary, utakufa mapema. Namba tatu ni water, W, water. Drink enough water kwa figo yako, maini yote yanategemea maji.
Ehe, new imeshamaliza hiyo. Start S, unatakiwa uwe na sunshine, pata mwanga wa jua vizuri, usiwe kama nguruwe unafia ndani. Mwanga wa jua vizuri important. New start. T ni temperance, kuwa na kiasi. Hata huo ugali usile sana mpaka unavimbiwa, haifai. Temperance, kuepuka madawa ya kulevya, mapombe, sigara, nini, hivyo vitu vyote. Kuwa na kiasi, usiingie kwenye haya makitu yanaharibu mwili. New start eh. T and then A, air, get fresh air every day, open your windows, open whatever, and then get rest. Enough rest. Wengine wanaangalia sana Argentina, jamani, nilitaka watolewe jana, imeshindikana, basi potezea mbali, tutasubirishana huko mbele na Spain. Haya, enough rest, lala angalau masaa 6 hadi 9 kulingana na umri wako na mambo yako ya maisha. Wengine tunaamka saa 9 huko alfajiri, sasa inabidi nilale mapema. Mi huwa naamka saa 9 kila siku, but get enough rest. That is for rest. New start. T ya mwisho ni trust in God. Trust. Yaani unaweza ukawa na yote hayo bado ukawa na matatizo ya afya ya akili kwa sababu wewe una mafrustration, emotional issues na nini na nini. Mwachie Yesu. Anasema, "Njooni kwangu ninyi msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Ingine huko duniani ambayo inasaidia kukupatia mental peace, uwe na amani. Your brain is like an engine. If the engine is rotten, umekwenda na maji. Unaweza ukawa na kila kitu lakini akili haijasettle. Mheshimiwa, nadhani kwa kifupi nimeelezea hayo, naamini atasaidia.
Asante Prof, asante sana.
Asante sana.
Asante Nicholas, nimetext pia kwa hiyo kama mwingine hakuiona, nimetuma pia message, unaweza ukarudisha kwenye hiyo message. Karibuni michango, maswali, maana kazi ya ubaba ni kazi nzito, ndo imebeba jamii. Baba ni kuhani wa familia, kwa hiyo mambo yasipoenda vizuri kwa baba, jamii haiendi vizuri. Karibuni. Nimeona mpaka wababa watarajiwao huku na mpaka watoto wangu leo wapo humu ndani. Nimefurahi kuwaona. Profesa, tuna wababa wa miaka ya mbeleni wanasikiliza. Which this is a good sign kwamba watu wanajifunza, tunaondokana na generational trauma zinaisha, maana tunajifunza mapema kabla tujaanza. Labda unaweza ukaongea na yule ambaye labda anaona nimesha mess up sasa.
Amen.
Humu ndani mi nikiingia, kila mtu anakimbia, watoto wananikimbia, kila mtu anakimbia, anatafuta kona yake. Kama naona tayari nimeharibu, hebu profesa msaidie huyu anayeona tayari nimeshaharibu, nafanyaje?
Sasa hiyo inategemea na stage iliyopo. Hebu angalia hao watoto wako, yaani hapa sasa naongea tu kibinadamu, kama angalau kuna wengine bado ni wadogo, anza na hao. Hata wale wakubwa nao wataona mfano kwamba baba amebadilika siku hizi, mama amebadilika. Nani ile malezi yale ya zamani ya ubabe ubabe imeshapitwa na wakati. Unfortunately tusekile siku hizi hata sio hiyo sana ya kunguruma. Sisi ni kukosa tu muda. Mtu unakuta unafanya kazi mbali na familia huko, familia iko Dodoma, we uko Arusha, yani kuna makitu kitu yametutenga na yamezunguka hapo hapo kwenye kuwatafutia watoto wako maisha, yaani kwamba ukijipambana ukawasomesha shule za English medium sijui na nini nini, all those things are important, my brothers. Hivyo vitu vyote ni vya muhimu, lakini the moment it is separating you from your children, unashindwa hata kwenda weekend kuwasalimia, unashindwa hata kuongea nao kwa WhatsApp jioni mkafanya ibada na asubuhi, your presence, your love, your what, tayari that's a very big failure. So if you feel like you are regretting for something, anza hata na wadogo ulionao, onesha mfano, wale wakubwa endelea kuwa win back, win back. Wataona tu, yes, ni kama sisi tu. Hata sisi hapa kuna labda mtu mwenye grudge na wazazi wake na nini, kuna siku nakuambia tu msamehe tu huyo mzazi aishe tu, alikuwa wakoloni kipindi hicho, yaishe.
Asante Profesa, umeongea kitu cha muhimu kwa sababu kuna changamoto nyingine ambayo imekuwa kubwa siku hizi ya kwamba kwa sababu hatuna muda na watoto, Tunapopata huo muda kidogo, labda ni ka weekend kanini, tunautumia muda huo kuwa spoil. Kwa hiyo hatuna muda tena wa kufanya maonyo wala kuwaelekeza, maana tayari unajisikia hatia kwamba hukuwa nao wiki nzima. Hasa akatuka muda kadogo niliko nao tena tuanze kupigishana kelele. Wacha tu napotezea. Kwa hiyo hapo panakuwa pana changamoto, lakini pia kuna session ambazo zilizopita tuliongea kuhusu swala la kuomba msamaha na wababa walinikatalia. Wababa walisema hawaombi msamaha kwa watoto wao, watafanya vitu kuonyesha wameregret, lakini hawasemi neno samahani. Nikaambiwa huo sio utamaduni wetu. Labda naomba niwasikilize wababa wa leo, tuombe msamaha kwa watoto wetu. Kaka Isaya, naona umesikia.
Yes, naomba nimesikia. I don't know the basis kwa hiyo discussion, sikuwepo, lakini mimi personally kuomba msamaha is not a problem. Nina watoto ni wadogo, lakini nikiona sehemu nimekosea, normally I tell them I'm sorry. I'm sorry kama sikuweza kufanya kitu fulani, sikuweza kuwasikiliza vizuri. Normally ninawaambia I don't see kwangu it is a problem. Lakini nina swali pia hapo kidogo. Mambo mengi ambayo yameongelewa ni kwamba role ya wanaume ili kudeliver, right? Na kuwapatia time ni ya kuwa guide the family na mambo ya namna hiyo. Lakini ili niweze kufanya hivyo inabidi hata mimi niwe katika state fulani ambayo is at peace, au my mental health iwe katika namna ambayo inaweza ikafanya hivyo. Sasa ni kipi kwangu ambacho naweza nikafanya ili niwe at peace, ili niweze kuwa na capacity ya kuweza kuwa present na kuwa baba bora kwa familia yangu? Asante.
Asante kaka Profesa.
Nadhani jibu liko hapo hapo, ameshalieleza kabisa. Yaani invest first in you. You are the key person. Yaani wewe ndio dereva. Imagine una dereva goi goi anaendesha basi kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam. Chukulia hivyo. Alafu hajala. Soma ile New Start sasa. Hana mazoezi, mikono yenyewe legelege. Yaani anaendesha tu, yani ehe, hajala, hajapumzika. Yaani unaona hapo temperance, amekunywa pombe huko njiani, anavuta sigara. Jamani, hilo gari litafika kweli Dar es Salaam? Chukulia hivyo hivyo. Kwa hiyo mfano ndio perfect kabisa. Kwa hiyo baba unayenisikiliza hapa, wekeza kwanza kwako, be fit physically, mentally, socially and economically. Of course tunapewa changamoto sana huko kwenye mamedia huko, naambia mwanaume tafuta pesa na ni kweli tafuta pesa, lakini kwa somo letu la leo tunasema tafuta pesa ni kweli, lakini ujilinde katika hilo zoezi la kutafuta pesa na pia ujue priority ya watoto wako, sio sana hiyo pesa yako. Wanahitaji, hebu ona walale, huna pesa alafu walale njaa, watakumaliza. Ni kweli, lakini pia ukiwalisha tu hawakumbuki tena tena. Ngoja niseme ka pointi fulani, binadamu hawana shukrani. Nikwambie hivi, kuna mahali nilikuwa nasikiliza pia, nimesoma soma mahali kwamba kadiri unavyowapa watu vitu ndivyo wanavyoku abuse. I say nilishangaa sana hiyo formula. Wanasema hivi, ukimpa mtu kitu kwa mara kwanza anashukuru sana, yaani hata mke wako, watoto, nini, you give them, jamii wa marafiki, sijui nini. Ukimpa mara ya pili unamjengea expectation kwamba hii inaonekana kama trend hii ni trend. Profesa akishapokea mshahara hapa ananitumia laki yangu moja hapo, okay. Akishajenga expectation, baadaye anajenga dependency. Yaani usipoituma sasa anakuwa concerned kabisa, ah, mbona mwisho wa mwezi umefika, profesa hatumi tena. Ikitoka kwenye dependency inaenda kwenye lawama. Yaani sasa hivi ni lawama, utasomewa risala kote huko. Watu hawajali, watu wanakula tu hela zao huko, wanajenga mahoteli yao huko. Nadhani nimegusa mapointi makubwa hapo.
Kwa hiyo watoto wako, ndugu yangu, usije ukajivunia kwamba kwa vile unawalisha watakukumbuka. They don't remember those things. It is your responsibility. They consider now so far. Yaani kijana wangu niliyemlea kwa miaka 18 sasa hivi anaona ni haki yake tu mimi kumwendesha kwenye gari langu kumpeleka kanisani na kumrudisha. Huyu jamaa sasa hivi akili ndio inaanza kufunguka, anatoka nyumbani pale atakapokuwa anatafuta daladala za Marekani, sio wanazihitaji akina Tusekile huko, ndio atajua sasa maisha kwamba ha, I was taking it for granted. Hapa nanunuliwa tu nguo, unanunuliwa tu nini. Haya, he's 18 now. Ameanza sasa hivi na kutafuta NIDA huko, nimemwambia pambana, tafuta hiyo namba ya serikali huko. Hiyo tu imemtoa jasho hapo. Kwa hiyo in short what I'm saying is that invest in yourself. Wewe wekeza kwako, kama ni hiyo dereva, kama nilivyosema, unaenda kupeleka watu 60 unawapeleka Dar es Salaam, be fit. Hiyo ni ya kwanza. Then baadaye sasa ujue priority. Priority sio hayo unayowapa, hayo tayari wanayo. Uwepo wako, your presence. This one they will never abuse. Yani daima mzazi mtoto wako wewe mwenyewe kumbuka hapo, ndio cherish the memories you remember. Baba amekushika mkono, mnaenda kanisani. Baba amekushika, sijui mnaenda mtoni, sijui kuvua samaki. Hata baba yako alikulipia milioni ngapi kukusomesha shule, hukumbuki na kulaumu kwa niaba ya wote na pamoja na mimi. Huwa tuna abuse hizo opportunity, yani we feel like it's our right. Ndivyo watoto wetu wanavyoona, ndugu zangu. So you better show love, that connection and our presence. They will always remember that. Kwa hiyo kuwa baba sio kutoa tu vitu, bali uwe na afya nzuri ya akili, uonyeshe upendo na kuwepo kwako. Kuna mtu aliuliza swali, haya, huyu asiyesamehe asiyesameheka inakuwaje? What is the effect? Jamani, mambo haya ya kusamehe huwa tunamwachiaga Mungu kwamba wewe fanya sehemu yako, you forgive. Yule ambaye anabeba magraji tumboni mwake, sijui graji inabeba tumboni au moyoni, haya huko huko inakobebwa ndiye atakaye konda na haya matatizo yake ni yeye. We mwachie Mungu, samehe. Yaani kama kuna mtu hapa sasa hivi ana grudge na mama yake na baba yake, anza na hilo. Kama kuna mtu ana grudge na mtoto wake, anza na hilo, samehe kwa upande wako, mwambie tu yani hivi tulivyo temporary binadamu, sasa tuna ngebe gani hapa tu? Ukigongwa tuna pikipiki ushaondoka. Sasa ngebe yote ya nini? Ask for forgiveness, udhalilike mara moja yaishe, anza upya. Yaani unaonekana Tusekile anasema wanaume waombi msamaha. Mi naomba ijapo kibabe ubabe, mara nyingine unaomba kiume kiume hivi, yani sema ah, potezea tu mwanangu yaishe ndio ushaomba msamaha hivyo, lakini they are learning jamani, they learn from us how you behave and how you treat other people. They also see inama inama hivi kama Wakorea wanavyofanya, annyeonghaseyo ile unainama hivi, na huko kuinama kwenyewe unainama kulingana na heshima ya mtu. Kwa mfano namna ninavyomuinamia Pastor Bina ni tofauti na ninavyomuinamia Tusekile. Tusekile unafanya tu kichwa hivi kidogo tu kichwa hivi chap, hiyo tayari ushamheshimu hapo, lakini anaona kama Tusekile kwa sababu ni mdogo wangu. Pastor Bina sasa mtu mzee wa hadhi vile unaenda mpaka chini. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Sasa wakiona vile wanasema dad is humble, dad is nini, respectful nini nini, they learn from those things. Anyway, jamani, sije nikaja exaggerate sana na mimi ni mbabe huko duniani. Haya.
Asante Profesa, ubabe ndio huo tunasema kwamba ameelewa, si nimemtoa auti, nimemnunulia hiki, ameelewa bwana. Sasa tulikuwa tunaongea kwamba hii generation huwa haielewi sana signals, inataka maneno. Ndio, hiyo ndio ilikuwa discussion, especially tulikuwa tunaongea kuhusu vijana wetu ambao wako kwenye umri wa balehe, teenagers. Naomba nikaribishe tena michango, lakini kabla tujaenda kwenye michango, kaka Isaya, naomba nirudi kwako, lakini na kama kuna mwingine anaweza akachangia. Umeongea kuhusu kwamba namna ya kuwa supported. How can we best support men, our fathers? Mnadhani vitu gani ambavyo tukifanya ama vikisemwa ama mifumo gani ambayo tunaweza tukafanya ili uone kwamba you are supported na itakusaidia wewe katika kuwa baba bora?
Wow, swali zuri sana, lakini I can only say one, also we need to be appreciated kwa sababu per se tunabeba load kubwa as fathers of the house. It's kwa sababu pressures of life in any home at first zinaangukia kwa baba, iwe ni financial, iwe ni decision za how do we move forward as a family, spiritual health of the family, all of that falls first on the father. So we need to be supported as well, na inabidi tueleweke kwa position ambayo tunakuwa nayo. At times we might get it wrong and as well inabidi tuombe msamaha, lakini at times we have to also to be understood kwamba there's a lot ambayo inatusurround. We have to be appreciated. We have to, lazima pia tuwe encouraged na pia tuombewe as leaders of the family, kwa sababu our role is not only to lead the family on this earth, but it's the path as well for the heaven to come. Unaelewa? Kwa hiyo the responsibility is as well very high. That is a nutshell of my understanding, but as well as men, we need a safe space ya ku air out how we really feel, unaona, as part of healing. So it can be a community of a church or friends and family, but iwe ni a safe space ili tuweze kuwa na a way ya kushow up na kusema, bwana, mimi this is a burden on me, au sehemu ambapo unaweza uka air out in, iwe ni a safe space ili uweze ku air out your concern, ukasikilizwa, usiwe judged na bado ukawa respected as a man in the community. That is what naweza nikasema kwa ujumla wangu na uelewa wangu mdogo. Asante.
Ah, umeongea vizuri sana, asante sana Kaisari. Nadhani wanaume wengine wengi mme-echo the sentiment na umebeba swali ambayo nilikuwa nataka kuuliza pia, na nitaendelea kukaribisha kama kuna michango, just feel free, unaweza ukapost kwenye chat, unaweza ukanyosha mkono, nitakaribisha. Lakini kuhusu safe spaces, na nakumbuka mwaka jana kuna kitu tuliongea kuhusu brotherhoods na ikawa changamoto moja iliyoongelewa ni hiyo kwamba yani wanaume wengi walisema kwamba changamoto ni kweli, yani nani unamwamini, mwamini 100, bora tu upambane na mambo yako. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, but profesa ametoka hapo kucheza mpira. Ukicheza mpira unaongea na watu tayari, yako ni ka community. Hebu talk about safe spaces, tunasaidiaje wababa wasikae wenyewe? Maana wamama tuna vikundi vingi, tunasapotiana sana. Karibu profesa.
Ah, mi nilisha hiyo na mteja sijasikia. Niambie kwa kifupi nitajibu.
Tunasaidiaje wababa wasiwe wenyewe, wasikae wenyewe? How do we create safe spaces za wanaume, community za kina baba? Maana kina mama sisi tunazo nyingi sana. Je, kina baba wanasapotiana vipi?
Show me your five friends and I will tell you who you are. Marafiki watano tu, nionyeshe marafiki zako watano, nitakuambia wewe ni nani. Kwa hiyo ushauri tu kwa wazazi, kwa mababa, get at least good friends, at least a few good friends who are supportive to you. Sasa inategemeana na hobi yako ni nini kwenye hiyo. Sisi kwa upande wa mambo ya kanisa tunamshukuru Mungu, tuna hizo ibada za Jumatano, za Ijumaa, za kanisani. Pale msituone vile wakati wa tunakutana tusegile, si unajua kipindi kile kulikuwa na hiyo potluck ilikuwepo wakati huko Arusha huko ilikuwepo, eh?
Ehe, basi hiyo potluck inatuunganisha sana sisi pale tuna matukio ndio hiyo kama hiyo mipira hiyo social groups na vitu kama hiyo, but get good friends. Hapo ndio mababa wengine wanakokamatika, kwa vile hana network nyingi sana, network yake inakuwa kwenye pombe kule, network ya watu fulani ambao destructive network, it will not help you. Kwa hiyo alafu sasa ndio hiyo tena kwamba siku hizi sio lazima kukutana physically. Unaweza ukawa na kagrupu kako mnapendana kwenye kitu. Sisi hapa tuna grupu la Yanga la nani la stendi. Sasa imagine huyu ni profesa wa chuo yuko kwenye grupu la Yanga Arusha bus stand nini. Unaona humo kuna vichekesho, kuna nini mnaangalia, kuna siku ya mechi tunaenda tunapambana. Sasa hivi tuko tumeshikamana na timu yetu fulani huko ya Golden ya Fountain Gate ambayo sponsor mojawapo ni Nanofilter, lakini timu yangu yenyewe ni Yanga. Yaani ukijichanganya hivyo kanisani huko unaimba, si kuna amo, kuna nini, utakufaje na stresi? Haiwezekani. Kwa hiyo usijikunje mahali. Yaani watu wengine wanapata matatizo kwa sababu anajidisconnect na watu, anaona mimi nadharauliwa, mimi sijui nafanyaje. No, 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 dharau inaanza na wewe. Yaani wewe ukishajidharau utakwenda na maji, lakini if you connect yourself with strong people at least minimum of five, watakupa ideas, utaanza kutoka hapo, na usitafute mashindano na watu, shindana na wewe. Wewe wa jana uwe tofauti na wewe wa leo, uwe tofauti na wewe wa kesho, as you are growing upward. Usishindane na watu fulani kanunua Subaru na unataka kununua trekta. Ah, achana nayo. We ishi maisha kulingana na hatua aliyokujalia Mungu. Live your life. Help your children. If you are not a professor, make your children fanye watoto wako wawe matajiri kama hiyo ni njozi yao. Wa kwangu anasema yeye hana mpango wa kutaka utajiri. Sasa sijui nimfanyeje huyu jamaa. Support him in his mission, maisha yaendelee. Kazi kubwa tulioitiwa hapa ni ya kuwaongoza watu kwa Yesu. Yesu arudi, turudi nyumbani. Kwisha habari yake.
Profesa, naomba ukazie kidogo hapo, maana tumesimplify, maana lakini najua ni changamoto ya wengi. Watoto wanapokuwa na ndoto tofauti na wazazi, una reconcile vipi wewe kama baba, kama ambavyo unasema umehustle, umewapeleka shule fulani ya mtoto, labda mtoto anakwambia mimi sitaki kwenda chuo, mimi nataka nikasome VETA, mimi nataka niende zangu VETA nikasoma ufundi nianzishe biashara yangu, mimi yaani sina huo mpango. How do you reconcile kama mzazi bila kumpoteza yule mtoto? Una reconcile vipi hapo?
Ya, hapo nikijidai mjanja hapa, mimi kwa kweli niko kwenye hatari ya kuchemsha. Nikijidai mjanja, maana mimi sasa hivi ni case study, niko kwenye epic ya hiyo stage. Nimewaambia rafiki zangu nina kijana wa miaka 18. Fortunately, I hope hayupo online hapa. Asema bana, umenisema sana, lakini mimi nitamani aende kwenye ma robotics, sijui ma computer engineering nini. Ana akili kweli kweli, yani hesabu hizo jamaa anaweza kukupigia hata A. Lakini sasa anataka kusoma vitu fulani huku, sijui ni Tusekile alimshawishi jamani, anasema anataka kusoma anthropology. Anthropology ni nini Tusekile? Anataka awe profesa Madude. Nimefuatilia fuatilia, watu wenye akili wanasema ah, hayo ndio mambo hayo, hao watu ni watu fulani rare, sijui ni kitu gani jamani. Sasa nasema hivi, kuna mjamaa hapa kakuweka comment, by the way, hii comment yake ni nzuri sana. Anasema invest in your child not for your child. Eh? Sasa huu ni usemi mzuri sana kwamba invest in your child not for your child. Kwa hiyo mimi sasa hivi huyu jamaa nimeamua kuendana naye. Kuna vitabu huko anasoma, nimemwambia hebu nitumie hivi vitabu na mimi nisome. Ah, my friend, ma vitabu ya hatari sana. But I'm trying to learn what this guy is studying to just show my presence, to show my love, to show that I am really interested in what he is doing. Labda hiyo ni namna ya kuwasaidia Tusekile, tusilazimishe watu wafuate njozi zetu, maana hata sisi tukiangalia, je, wazazi wetu walifuata, mimi sasa hivi nafanya nini? Kwa hiyo nadhani mara nyingine tufanye kuwaachia kadiri ya Mungu alivyowaitia wafuate hiyo njozi ambayo Mungu amewajalia. Let us just support, let us surrender jamani, tunawalazimisha watoto kwenye njozi zetu? Hapana. Kuna mmoja analalamika Dar es Salaam huko, Wazazi wake walitaka awe mwalimu, lakini huyu jamaa ni professional player. Anasema Msuva, Simon Msuva alikuwa mbeba viatu wake. Unaona huu baba wa vijana, yaani Msuva anambebea viatu huyo kijana. Ni mtoto wa mama mdogo wa mke wangu. Sasa huyu jamaa ananiambia bwana, lakini wazazi wamesema hapana, no football, wewe wewe. Sasa hivi jamaa ni mwalimu na Msuva mnamfahamu, Simon Msuva ni star kweli kweli huko duniani. Kwa hiyo unaona jinsi nyota yake ilivyozimwa hivi hivi. Kwa hiyo wazazi mlioko hapa, tulioko hapa, let us give these guys chance, waende tuwasupport huko huko. Huyo ni sehemu ya upendo wetu, kwa upendo wetu kwao.
Asante sana Profesa. Dr. Happy, karibu.
Asante Tuse, namshukuru sana Profesa kwa hiyo topic nzuri sana ambayo ametupatia leo. Kuna jambo hili ambalo limediskasiwa sasa hivi, moyo wangu kidogo umeshtuka sasa, labda kama kuna mtu humu anaweza akatoa ushauri kwamba tunafanyaje, kwamba kwenye Biblia wanasema mtu mwema anaacha urithi mpaka kwa wana wa wanaye, yaani unaacha urithi mpaka kwa wajukuu. Na sisi wakati mwingi unakuta baba ana invest kwa vile vitu ambavyo ana interest navyo yeye, na huwezi kumuingilia kumwambia kwamba "Ah, hiki hapa sio investment nzuri au nini." Tunaheshimu baba anapokuwa na maono, baba wa familia ana invest, lakini unaweza kukuta mimi sina utaalam na kile kitu ambacho anawekeza. Ndio hivyo watoto tunasomesha, kila mmoja ana interest yake tofauti, tunawasapoti wanaenda kwenye career tofauti. Hii succession plan sasa tunafanyaje? Kuna mzazi ambaye mimi nimeona yeye aliamua tu akauza mali zake zote. Sasa tunamuuliza kwa nini unafanya hivi, anasema bwana, bora nile tu hela yangu mimi, nikiondoka nisiache ugomvi huko nyuma. Mi nikaona kama labda hakutumia busara, lakini sasa naposikia hapa inaniingia vizuri akilini kwamba hivi hii succession plan tunaifanya kwa mbinu gani?
Swali zuri Profesa. Hoteli anachukua nani?
Ah, sasa huo kama nilivyosema jamani, si nikawa mjuaji sana. By the way, umri wangu bado ni mdogo, kwa hiyo bado kuna vitu najifunza, lakini at this age nimejifunza kwamba kwa kweli, yani kama kuna mtu sasa hivi anahangaika bado yuko convinced kuwekeza kwa ajili ya watoto wake, hata baada ya simu hii tuongee tu. Yaani kuna jamaa yangu hapa anasoma komenti yake jamani, anasema umenitaja ndugu yangu kwamba watu wako kwenye baa, mimi hapa niko kwenye bia ya pili. Sasa hivi yani chupa ya pili ya bia hapa tunaongea na ndugu yangu yuko hapa online. Kwa hiyo ndugu yangu usikate tamaa. Wangu alikuwa anakunywa mpaka anatapika damu damu, lakini kuna siku amefika mahali akasema enough is enough, akaachana na pombe, akaniambia twende kwenye kanisa la Wasabato. Mimi nimeingia kwenye kanisa hili kwa sababu baba amenialika, baada ya yeye kualikwa na mwinjilisti. Kutoka pale baba alinyooka, sina deni naye, ameinvesti kwangu kadiri alivyoweza. He really loved me and he was committed. Kwa ndugu yangu hapa, jina lako nalihifadhi, lakini umetuma message, kwa hiyo watu wanaweza kasoma tu. Nadhani wewe uko kwenye kufanya maamuzi fulani ya maana sana, na Mungu akusaidie, tunakuombea kwa hilo. Sasa narudi kwa Dr. Happy. Dada yangu, mi nadhani kizazi cha kuwekeza kwa sijui generational wealth na nini, kwa staili tulioko tunawaza imeshapitwa na wakati. I think the most important wealth kuinvest kwa hao watoto wetu. Kuna mhubiri fulani nilikuwa namsikia mahali anasema give your children Jesus, yaani wapatie Yesu. Anaweza akaja na sura nyingine, kuna namna nyingi siku hizi, anaweza ka subcontract hicho kitu chako, alimradi ni mtu mwema. Yaani jambo baya ni pale ambapo mimi nimehangaika, nimejenga hoteli yangu, nimekufa, nimeenda kuzikwa wapi, sio kina William watanizika Karatu huko, Kama yeye bado atakuwa hai. Alafu mtoto anavuta bangi, anauza hoteli ya mabilioni ya pesa, anauza kwa milioni 200, alafu anaenda kunywa pombe, hata hiyo milioni hazijaisha amekufa. Is useless. Yani watu wanaanza kuimagine muda, na tuna mifano mahoteli dondoka kama ya kina Impala na wapi, ndio vitu kama hivyo. Unashangaa mtu hajawekeza katika maadili mema kwa mtoto, anaweza kuendeleza hiyo generational wealth. Sasa tunasema hebu tusahau kidogo kuhusu hilo. Mtoto ambaye anampenda Mungu, mwenye discipline, mwenye kichwa cha Mungu, mwenye akili nzuri, bado hata kama hiyo biashara sio interest yake, ana namna fulani ya kuiendeleza. Hata kama ataiuza, hicho kingine atakachokianzisha bado kitakuwa cha mafanikio tu, alimradi anamtanguliza Mungu. Tukumbuke yale tuliyoanza nayo, tii maagizo yake. Hakika Bwana atakufanikisha popote ugeukapo. Labda hiyo kugeuka ndio kubadilisha mission. Baba alikuwa kwenye manano filters, sijui filter za maji, mtoto haipo interested, amegeuka upande mwingine. Biblia inasema huko huko alikogeukia nitamfanikisha, labda atakuwa afya duniani, sijui kitu gani huko, atamfanikisha huko. Patia sisi, sio lazima ampatie na mtoto wako hicho hicho kitu. Tumwachie Mungu awe Mungu, yeye anajua, alimuumba huyo mtoto, atajua namna ya kuendeleza njozi yake huko mbele ya safari.
Asante Profesa. Nadhani inarudi pale pale kwenye ile comment ya kaka William kwamba urithi ni wa ndani yao, maana pia tumeshuhudia tena kama sisi wa Arusha si tumeshuhudia magorofa ya Impala yanaoza hapo ya. Kwa hiyo tumeshuhudia kwamba watu wanaacha urithi wa hela, lakini watoto hauendelezi hata hivyo vizazi. Kwa hiyo tuendelee kuacha urithi wa kuwa na watoto. Naomba niwashukuru sana. As a takeaway leo, wababa, mwanze kwanza kwa kujijali nyie, mtunze afya zenu. Ile principle ya New Start msisahau, mtunze kwanza afya zenu, na mnapoanza kutunza afya zenu, basi inakuwa rahisi kwa watoto. Tukumbuke watoto wanajifunza zaidi kwa kuona na sio kwa maneno. Kwa hiyo mnachofanya wana emulate. Lakini na sisi wengine tumeambiwa na wababa, let's be more empathetic, let's be more understanding, tuwatie moyo, tuwe na maneno mazuri ya kuwatia moyo pia, tusiwalaumu sana, tujue kwamba wana mzigo mzito kwenye jamii, kwenye familia, na wao wanapitia vitu vingi. Lakini pia wababa muwe intentional kwenye kucreate marafiki na safe spaces ambazo mtakuwa mna share hivi vitu, msife wenyewe. Mambo ya kufa kiume ni mambo ya uongo. Hiyo statement ni fallacy. Hamna kufa kiume, kifo ni kifo. Kwa hiyo tupambane kuwa na marafiki wazuri, tujiconnect kama profesa ametupa mfano, whether ni mwanayanga, whether ni wale ambao tumesikitika Argentina imewin, nimo humo pia hilo very sad. Kwa ajili ya vitu vyovyote vile tujitahidi ili tuweze kuwa intentional na kukaa kwa pamoja na kutafuta marafiki ambao tunaweza tukasaidiana. Profesa, kama una neno la mwisho and then tutakuwa tumemaliza session yetu ya leo. Karibu.
Kuchukua chochote katika hayo mliyosema, kwa chochote kizuri kilichotokea, sifa, heshima na utukufu zimrudie Mungu kwa chochote chema kilichotokea na kwa chochote kizuri ambacho tumejifunza. Hata mimi wakati naongea na mimi najifunza pia. Twende tukakitekeleze. Mungu atusaidie tuishi mafupi jamani. Unakaa muda gani? Mimi nakumbuka nikiwa nabebwa mgongoni, mgongoni kabisa, namkumbuka mdada fulani ananibeba mgongoni. Sasa hivi naambiwa eti na miaka 50. Jamani, tusekile azima shiana kwamba nimekaribia kufa. 50 natoka wapi? Wakati mimi nakumbuka michezo toni, kila kitu nakumbuka.
Lakini ndio hivyo tunaondoka, yani ndio we are bowing out, yani ndio tunaondoka hivyo. Kwa hiyo hamna muda wa sita, hamna muda wa nini, tuishi na furaha na watu. Tumetaja sana mambo ya watoto na nini. Be cheerful, be happy. Jesus is coming again. Stop evil things aliyotuandalia Mungu. Goodbye my friends. God bless you. I love you all.
Asante, asante sana Profesa, we appreciate you kwa kweli. Nadhani wengi ukiona hata kwenye comments na tumeshukuru sana. Basi tutakuwa tunamaliza session yetu ya leo. Ila kama kawaida Akili Huru waga tuna darasa huru, kwa hiyo kama unataka kubaki baki kupiga story we'll have another 10 minutes, lakini kama ni muda wako wa kulala basi ukapumzike. Tumekumbushwa rest is important, pumzika, story sio za muhimu, pumzika kwanza. Asanteni. Wiki ijayo tunaendeleza pia series yetu ya afya ya akili ya wanaume. Kwa hiyo endeleeni pia kujoin wiki ijayo same time. Kama ni mara yako ya kwanza ni same link, hakuna link nyingine, ni hiyo hiyo, ihifadhi tu muda huu na link hiyo hiyo. Karibuni sana, nawatakia usiku mwema.
Sasa mimi naomba nianzishe gumzo la story.